Online channel.
Asante. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kufika salama jiji Arusha kama unavyotuona. Tumeanza safari kutoka Dar es Salaam saa 12 jioni, mwendo wa lisali moja. Tumeweza kufika salama na wachezaji wote ambao tumesafiri pamoja na technical bench tuko safi salama salimini. Kimsingi tumekuja wachezaji wote, tumemwacha mchezaji mmoja tu Dar es Salaam ambaye ni Lamfia, kidogo yana majeruhi, lakini pia tunakosa kwa siku ya leo na kesho tutamkosa Meddie Kagere na Luis Miquissone ambao wako na walipenda kutumikia timu zao za taifa, lakini watajiunga na sisi siku moja baada ya kesho, kwa maana siku ya Jumamosi watakuja hapa na tutakuwepo Arusha kwa ajili ya mchezo wetu wa dhidi ya Coastal Union ambao tutacheza siku ya tarehe 21 katika uwanja wa Sheikh Ahmad Abubakar Kaluta hapo. Lakini baada ya hapo sisi tutaendelea kuwepo jijini hapa Arusha kabla ya tarehe 24 kuondoka kupitia katika uwanja wa Kilimanjaro Kia kuelekea Abuja jijini Nigeria kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Plateau.
Maanake kwa kauli hiyo ni kwamba maandalizi haya ama mchezo huu ni maandalizi pia kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa. Mipango ikoje?
Kimsingi sisi mchezo wote tunaocheza ni maandalizi kwenye kuelekea mchezo wa kimataifa, kwa sababu toka msimu unaanza tulikuwa tunafahamu kwamba tunakuja kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo maandalizi yote tunayafanya kwa maana michezo yetu za kirafiki na michezo yetu za ligi ni kuelekea kwa mchezo huu, lakini huu ni mchezo mahususi kwa sababu kama unafahamu sisi ni mabingwa watetezi na tuna nia ya kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo ni lazima tuokote kila alama iliyoko mbele yetu ili mwisho wa siku tuhesabu tuwe mabingwa tena. Kwa hiyo ni maandalizi pia, lakini sio maandalizi ya klabu bingwa peke yake, na maandalizi ya kutetea ubingwa wetu kwa mara nyingine tena.
Mara baada ya timu kufika kesho ni siku moja kabla ya mchezo, labda kwa maandalizi kwa maana mazoezi yatafanyika wapi na mtaratibu ukoje?
Kimsingi ni kama kawaida ilivyo kwamba baada ya kufika saa hizi tutafanya mapumziko. Kesho jioni tutakwenda kama sheria zinavyosema, tutakuwa kwa sababu sisi ni wageni, tutakwenda katika mchezo husika, katika uwanja husika kuweza kufanya mazoezi kwa maana ya kufill pitch kabla ya mchezo. Kwa hiyo tutafanya mazoezi saa 10 katika uwanja wa mechi, kwa maana ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid ya kesho saa 10.
Mara baada ya mechi kunasema kwamba mtakuwepo Arusha, labda kuna ratiba yoyote ambayo labda mnaifanya kwa maana ya kazi ya timu?
Hapana, tutakuwepo tu ni kwa sababu ya kuendelea kufanya maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Plateau. Kwa baada ya mchezo wa kesho, kama unafahamu mpira ni mchezo wa makosa, tunaamini kuna makosa ambayo yatajitokeza, benchi la ufundi watayaona. Kwa hiyo katika hizo siku tatu ambazo tutakuwa hapa tutaendelea kufanya marekebisho kwa makosa tunayoona, ili tunapoenda kucheza katika mchezo wa Plateau makosa yao yampungua, kwa sababu kuyamaliza makosa kabisa katika mchezo wa soka hilo haliwezi kutokea, lakini kwa kiasi kubwa akipungua mafanikio yanaweza kupatikana. Kwa hiyo tunaamini kesho kutoka kwa makosa tumepatikana, tutarekebisha katika siku tatu. Baada ya hapo tutasafiri kuelekea katika mchezo wetu huu ambao utafanyika tarehe 29 pale Jos katika uwanja wa Jos International Stadium.
Labda rudi nyuma kidogo kwa kubadilishwa kwa uwanja kwa maana ya location ambayo mtakuwa mcheze Mkwakwani na sasa mko Arusha, inaweza ikaathiri chochote ama nyewe kwenu imekuwa na faida gani?
Unajua Simba ni timu ya mpira na imeajiri watu kutokana na section zake. Kwa hiyo sisi kama technical bench kazi yetu ni kuandaa timu kucheza. Wako wenye mamlaka ya viwanja, wao ndo wanakwenda kukagua viwanja na anasema hapa panafaa, hapa pafai. Sisi ni kama wanajeshi, tukiambiwa kwenda vitani tunaenda vitani. Kwa hiyo wamebadilisha uwanja Mkwakwani, wamekuja kwenye uwanja huu, tunaamini wamefuata vigezo ambavyo vinawaongoza wao. Sisi uwanja wote tunacheza. Kwa hiyo tumekuja hapa tunaamini kwamba kubadilishwa uwanja hakutabadilisha chochote kati ya kile ambacho tumekipanga. Tuna train kucheza katika viwanja vyote na tuna train kupata matokeo katika kila mchezo ambao tunacheza. Haijalishi tunaenda kuchezea wapi. Hatutrain kuchezea kwenye maji tu au baharini, lakini kwenye viwanja vya kawaida hivi sisi tuna train kupata matokeo. Kwa hiyo tunaamini kwetu sio changamoto kubadilisha uwanja kuja Arusha au kwenda Mwanza.
Kuelekea kwenye michuano ya kimataifa tumeona mmekuja na jezi mpya. Hii kwa mara ya kwanza mnashiriki mara tatu mfululizo, lakini hii mmelifanya kwa mara ya kwanza. Ni mpango gani mlioweka, lakini pia kwenu nyinyi ina mwamko kiasi gani?
This is Simba brother, this is next level. Sisi kila siku tunakuwa wa kwanza, na kama unavyofahamu Simba kuna watu ma creativity wengi. Kwa hiyo kuna vitu vingi vipya utakuona wanaviona vinakuja. Kama hivi tunaenda kwenye Champions League tunakwenda na jezi mpya. Hii inawezekana ikawa kwa mara ya kwanza kwetu, lakini huko mbele kuna watu washafanya hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu vitakuja kwetu sisi. Hili ni kitu kikubwa na kitu kizuri, tunaamini wapenzi wetu wamefurahi hili, lakini kama klabu ilijipanga sio kwa swala la kushtukiza. Kwa hiyo tulisema tutakuwa tuna jezi za msimu za ligi, lakini tutakuwa na jezi za msimu wa klabu bingwa. Na usishangae tunaweza kufika mwaka huu tukafika robo finali, ukashangaa tumekuja na jezi ya robo finali ya klabu bingwa. Kwa hiyo hivyo vitu vyote kama ndio maana tunasema sisi Simba brother.
This is BMTV.
Online channel.